Kulikuwa na ukimya mzito uliotanda katika kiwanda cha Mahonda, kana kwamba hata upepo ulikuwa unasita kupita. Moto ulipowashwa haukuwa wa kawaida, ulibeba simulizi za maumivu, machozi na ndoto zilizovunjika. Ndani ya miale ile ya zaidi ya kilo 781.39 za dawa za kulevya zilianza kuteketea, zikifutwa mithili ya vumbi la jangwani. Akiwa amesimama madhubuti, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma alitoa kauli nzito: vita hii si ya serikali pekee, bali ni ya kila mmoja. Alisisitiza kuwa serikali inaendelea kukaza buti na kuimarisha ushirikiano ili kuhakikisha janga hili linakuwa historia. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, alikumbusha, akiwataka wananchi kuwa macho na kutoa taarifa sahihi pale wanapoona viashiria vya biashara hiyo haramu.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukipambana na haya madawa ya kulevya, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mlikuwa mnatukamata sana. Kwa nini mnakamata wale wanaosinzia sinzia barazani, lakini wale mapapa ambao wanaoingiza haya madawa mnawaachia, yani hatujasikia hatua za sheria kuchukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, wakati alipoingia madarakani katika awamu yake hii ya 8, awamu ya mwanzo kabisa akatunga sheria ya mpya madawa ya kulevya na akamteua kamishna ambaye ni kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambaye yeye kamishna mwenyewe yeye moja kwa moja asili yake ni mpambanaji wa vita mbalimbali. Kwa amekabidhiwa vita madawa ya kulevya, tumeanza kuona jitihada hivi sasa hivi, ukiacha wale wadogo wadogo wale wanaosinzia sinzia, wale tunawapeleka katika kituo chetu cha marekebisho ya tabia, lakini wale wakubwa hasa mapapa ambao wanaingiza hii biashara madawa ya kulevya tumewashughulikia, na mmeona kuna madawa mengi ambayo tumeyakamata leo tumeangamiza, na sio mara ya mwanzo. Lakini vile vile tumetaifisha mali nyingi sana, ambapo yeye mwenyewe alikwisha kueleza zaidi ya bilioni 17 tumetaifisha mali ambazo zenye thamani ya kiasi kama hicho. Sisi kwa upande wetu serikali tunaendelea kumpa moyo Kanali na timu yake kwa ajili ya mapambano haya dhidi ya madawa ya kulevya, na wengi wao katika haya mali ambayo tunaitaifisha, kwa sababu hapa kesi zote zimeshaisha, ndio maana tunataifisha. Na wapo wengine ambao tumewafunga vifungo vya aina mbalimbali, waliofungwa miaka 40, waliofungwa kifungo cha maisha, wengine miaka 30, wengine miaka 14, na vifungo vingine vidogo vidogo kwa mujibu wa ile kesi ambayo tulioikamata. Na tunatoa wito tu kwa wananchi kwamba kila wanapoona mtu ambaye ana dalili au mtu ambaye analeta biashara hii, basi wasisite kutupa taarifa, na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kuchukua hatua kama hivi ambavyo leo tumechukua.
Si haba, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhan Zubeir Nassor, aliongeza kuwa mafanikio haya yanatokana na utekelezaji wa sheria namba 8 ya mwaka 2021 kifungu cha 84 mabano 1. Alisema dawa hizi si tu sumu ya mwili, bali ni adui wa amani ya jamii. Mtu ni watu, hivyo kila mmoja ana jukumu la kusimama kidete kulinda kizazi na mustakabali wa taifa.
Kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2021 kifungu cha 84 mabano 1, kwa kweli inatulazimu au inatuamuru kuteketeza dawa za kulevya ambazo tumekusanya au tumekamata na zimemalizika kesi zake katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo hii tumeteketeza kilo 781.39 ambazo zimekamatwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini na kesi zake zimemalizika. Hizi dawa zisingeteketezwa zikarudi kwenye jamii, operation ya Zanzibar kama mnavyoifahamu ni milioni 1.88773 ikigaiwa point hizo dawa hizo kwa kila Mzanzibari angeweza kupata kete 20. Kwa hiyo tumeokoa jamii, tumeokoa taifa, lakini tumehakikisha kwamba kile kilichokamatwa basi kinateketezwa katika kiwanda chetu hiki cha Mahonda. Na kwa ufupi, dawa zilizokamatwa au zinazoteketezwa ni dawa mbalimbali. Kuna dawa za aina ya morphine, cocaine, heroin, mirungi, kuna methamphetamine, kuna ketamine, kuna LSD, zote hizo na shisha ikiwemo. Zote hizo ni jamii ya dawa ambazo tumeziteketeza kwa siku ya leo. Kesi zimemalizika Na kuna baadhi ambazo tumetaifisha mali zake zenye thamani ya bilioni 17.4. Mali hizo zimetaifishwa zote, na watuhumiwa wengine wamehukumiwa vifungo mbalimbali. Kuna wengine wamehukumiwa kifungo cha maisha, wengine miaka 20, 30, na juzi juzi tu wa mwisho amehukumiwa miaka 40. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na tunatoa message kwa wote wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, hatuna muhali na hatuna mchezo katika kadhia hii ambayo inaangamiza jamii yetu ya Zanzibar, hasa vijana na watoto ambao ni tegemeo la taifa letu.
Moto ulipozidi kuwaka haukuwa tu unateketeza dawa, ulikuwa pia unawasha mwanga wa matumaini kwamba kwa kushirikiana giza hili linaweza kuondoka na Zanzibar itabaki kuwa kisiwa cha amani na ustawi. Niliyekusimulia simulizi hii kwa ihsani ya Asam Electrical Company Limited. Jina langu ni Hamis Juma, mhariri picha Jabir Ridwan.